Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Alright, basi ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni siku ya Jumanne, tarehe ni 4, tarehe ni 5, mwezi ni wa 4, mwaka ni 2022. Basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa bila kukupotezea wakati, na hili gazeti lako la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti lako la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani, katika kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Adebayo Simba noma sana. Huyo ni Adebayo asema Simba ni noma sana. Huyo ni striker wa kule katika hiyo timu ya USGN. Huku nako Dar es Salaam Yanga African versus Azam Football Club kimeumana huko, Saido ndani, kocha Morin azichanga. Bila kusahau ni Azam Football Club vs Dar es Salaam katika ligi kuu bara ambayo game itapigwa siku ya Jumatano Aprili tarehe 6, hiyo siku ya kesho saa 1 kamili usiku katika vile viwanja vya Chamazi. Bila kusahau katika EPL kesho Jumatano saa 4 kamili usiku katika viwanja vya Stamford itapigwa mtanange bayana ya Chelsea vs Real Madrid. Big match hiyo itapigwa siku ya kesho. Okay, hapa katika habari picha inasema kwamba atapigwa yeyote, Simba ya Tunisha msuli draw kafu Waarabu wapagawa. Okay, hiyo ni Simba imekuwa gumzo kutokana na rekodi misimu miwili mfululizo robo ndio nyumbani kwao. Okay, naam. Kunako Edo asema mzee wa upupu endani. Okay, naam. Mwana Spoti ndio naliweka kando mezani na kuleta gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele kabisa hapa nalo linaanza kwa kutujuza kwamba Mbowe akoleza moto mjadala lugha ya kufundisha shuleni. Huyo ni Mbowe akoleza moto mjadala lugha ya kufundisha shuleni. Hapa inasema kwamba siri uzalishaji elimu nchini, siri uzalishaji elimu nchini. Taarifa hiyo pia utaipata katika kurasa wa 19. Huko nako Kisangiro maficho wahamiaji haramu. Kisangiro maficho wahamiaji haramu. Polisi nayo yatangazia kiama madereva. Okay, na hapa nasema kwamba fursa za wazi katika kilimo, hiyo ni mikakati ya muda mrefu na kati, imeelezwa mbele ya Rais Samia Suluhu Hassan na Waziri Bashe na watendaji wa taasisi na wadau wa kilimo nchini ili kuhakikisha changamoto zote zinapatiwa ufumbuzi na sekta hiyo kufungua fursa mpya na kuwa mkombozi wa taifa. Okay, naam. Hapa nasema kwamba bunge live la rejea baada ya miaka 6. Bunge la live la rejea tena baada ya miaka 6. NCCR Mageuzi Chadema watia ngumu TCD. Hiyo ni NCCR Mageuzi na Chadema watia ngumu TCD. Okay, naam. Mezani na gazeti lako ila Raia Mwema, Raia Mwema muungwana ni kitendo, katika kurasa zake za mbele kabisa hapa linatujuza kwamba Chadema NCCR wagoma wataka kukutana na Samia kabla ya kongamano la TCD, walalamika kuhudhuria bila kujua ajenda mahususi. Okay, taarifa hiyo pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 4. Aua mkewe akituhumu kumwambukiza ukimwi, achoma moto kaburi kufichua ushahidi, kuficha ushahidi. Okay, au mkewe akituhumu kumwambukiza VVU. Okay, huko nako vigogo Red Cross msalabani, nek ya kunjua makucha ya waadhibu wawili. Okay, hao ni vigogo Red Cross msalabani. Okay, hapa nasema kwamba bunge live la rejea. Taarifa hiyo pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 5. Raia Mwema nikiligeuza nyuma upande wa michezo, kuna burudani natujuza kwamba benchi la ufundi Nigeria lavunjwa. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 19. Huku nako mapinduzi, mpinzani wa Simba SC kujulikana leo ni kwenye robo fainali kombe la shirikisho Afrika. Okay.
Naam, hiyo ni Simba yafanya kufuru Dar es Salaam. Okay, hapa nasema kwamba Pablo, wachezaji Simba Sports Club walistahili kushinda. Huyo ni Pablo amesema wachezaji Simba Sports Club walistahili kushinda. Nipashe Mwanga wa Jamii ndio gazeti ambalo ninalo hapa katika habari kuu kabisa kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba wadau wapongeza bunge live kurejea, au ni wabunge kupokea ripoti ya uchafuzi mto Mara. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Katika yaliyomo yamo katika gazeti lako ila Nipashe utapata taarifa ya 6 wafariki katika ajali 2 za gari. Ni wapi? Ukizama ndani utapata taarifa ya kiundani zaidi. Huku nako wachangishwa shilingi 10,000 wasihamishwe Ngorongoro, wachangishwa shilingi 10,000 ili wasihamishwe Ngorongoro. Na kina nani na imekuwaje? Ukizama ndani katika ukurasa wa 3 unaopata hiyo taarifa kiundani zaidi. Kunako NHC kujenga nyumba zaidi Dar es Salaam na Dodoma. Naam, inapendeza. Hapa nasema kwamba Chadema NCCR wasusa kongamano la haki maridhiano. Okay, naam. Hapa nasema kwamba Samia aridhia maofisa ugani kumilikishwa pikipiki miaka miwili. Okay, Habari Leo ndo gazeti ambalo nakuletea hapa nalo katika kurasa zake za mbele kabisa siku hii ya leo linaanza kwa kutujuza kwamba 12 mbaroni wizi nyuma ya daraja la Tanzanite. 12 mbaroni wizi wa vyuma daraja la Tanzanite. Taarifa pia utaipata katika kurasa wa 20. Huko nako Nyerere yakumbukwa misingi ya demokrasia na umoja. Okay, taarifa utaipata katika kurasa wa 20. Habari kuu katika gazeti lako la Habari Leo hapa katika kurasa za mbele natujuza kwamba mageuzi makubwa kilimo, Rais Samia aanika serikali yake itakavyofanya, maofisa ugani wawezeshwa, Bashe aongoza njia. Okay, hapa nasema kwamba NMB yatoa bilioni 79 kuwezesha wakulima. Taifa nao utaipata katika kurasa wa 3. Tanzania Kenya kuna mafuta ya kutosha. Taifa nayo pia utaipata katika kurasa wa 3. Hapa nasema kwamba bajeti ya serikali Juni 16 bunge sasa mbashara. Okay, bunge tuweza kuliona live moja kwa moja. Taifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 4. Habari Leo kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba kocha KMC atajwa kusaidia Mavobi. Okay, na taifa utaipata katika ukurasa wa 23. Kunako serikali yaipongeza Simba Sports Club. Okay, bila kusahau Tanzania Prison yazinduka usingizini. Okay, Yanga nayo yapania kuendeleza ubabe Azam. Naam. Okay, nakuletea mezani gazeti lako hili la Majira, gazeti huru la kila siku, katika kurasa zake za mbele kabisa hapa habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba Waziri Biteko ahimiza ICGLR kudhibiti uboreshaji wa madini, huku nako tatizo la mafuta laendelea kule nchini Kenya. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 19. Naam. Huku nako anasema kwamba adaiwa kumuua mumewe. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4, adaiwa kumuua mumewe. Serikali yaja kivingine kuinua kilimo nchini, ya mwaga vitendakazi ikiwemo pikipiki kwa maofisa ugani nchini kote. Bashe atangaza neema sekta kilimo, Rais Samia awakabidhi rasmi. Okay, inapendeza. Anasema kwamba mbaroni wakidaiwa kutaka kuharibu daraja la Tanzanite. Mbaroni kwa kutaka kuharibu daraja la Tanzanite. Okay, na Majira tugeuza nyuma upande wa michezo huku na burudani, na tujuza kwamba Mchengerwa aipongeza Simba kutinga robo fainali, kocha USGN au kubali mziki wa Simba. Aha, okay. Kuiona Azam Football Club versus Yanga ni buku 7 tu, ambayo game itapigwa siku hiyo ya kesho. Dar es Salaam Yanga African versus Azam Sports Club. Uhuru ukweli daima ndio gazeti nakuletea hapa siku hii ya leo ya Jumanne katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu, nalo linatujuza kwamba bunge live kuanza rasmi leo jijini Dodoma. Hata hivyo pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 15. Rais Samia asema tumeongeza fedha za bajeti ya kilimo ili kiwe cha kisasa. Mageuzi makubwa katika sekta ya kilimo ni yaliyo Yaliyotangazwa jana na Rais Samia, maofisa ugani wote wapewa pikipiki kuhudumia wakulima vijijini, ataka uhaba wa sukari ubaki kuwa historia nchini. Pia ataka vijana washiriki kilimo kwani hawatajuta. Wabunge nao wapewa kazi hii ya kumnyanyua mkulima, mashamba yote makubwa sasa kuanzia katika uzalishaji. Okay, naam. Huko nasema kwamba ukila shilingi tu ya pembejeo utaziona rangi halisi za Rais Samia Suluhu Hassan. Naam. Huku nako anasema kwamba Profesa Kabudi Atouch wamchambua Mwalimu Nyerere alivyojenga taifa. Taifa na utapata kurasa wa 3. Kunako mke adaiwa kuua mumewe, au ni polisi mkoani Mbeya imeweza kumshikilia huyo alikuwa ni Riziki Heri mwenye umri wa miaka 22 kwa tuhuma za kumuua mume wake Ayubu Aroni mwenye umri wa miaka 33 kwa kumpiga kichwani na kumchoma na kitu chenye ncha kali huko Kisogoni. Okay, mke adaiwa kumuua mumewe kule jijini Mbeya. Gazeti la Uhuru kweli daima nigeuza nyuma upande wa michezo na burudani natujuza kwamba Simba 4 USG 0, kazi bado inaendelea. Simba Sports Club kocha Pablo atamba kubadili gia ya isubiri Pila Plates Mazembe au Al Ahly. Okay, na napendeza. Uko nako Shoro Mwamba amwaga awang'ata sikio. Wewe ni Shoro Mwamba awang'ata sikio. Okay, mezani nakuta gazeti lako la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari nalo katika kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kutujuza kwamba katika habari kuu, kicheko maofisa ugani 600 na 6,700, Rais Samia awagawia pikipiki kila mmoja kuimarisha utendaji kazi, kumilikishwa kuwa mali yao baada ya kuzitumia kwa miaka miwili. Okay, hivyo aagiza walioiba pembejeo za ruzuku kushughulikiwa. Hata hivyo pia utaipata katika kurasa wa 4. Bunge live ruksa kuanzia leo. Hata hivyo pia utaipata katika kurasa wa 4. Huko nako Dr. Biteko ataka madini yawe chachu amani ukanda maziwa makuu. Okay, huko nako wajane na mayatima wa muombea dua Rais Samia. Jamvi la Habari kurasa za nyuma hapa kupanda michezo na burudani inatujuza kwamba draw ya robo finali leo, Simba Sports Club hukutana na hawa DR Congo, Libya au Kusini, Libya A au Kusini. Huko nako kocha USGN aiombea dua njema Simba Sports Club. Gazeti lako la Jamhuri ndo linalo mezani hapo, nalo katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba kinachowang'oa mawaziri maliasili, kinachowang'oa mawaziri maliasili ni kipi? Sitaini hapa nasema staini vita ya Urusi uroho wa faida. Okay, taifa na utapata katika kurasa wa 7. Okay, naam. Huko kama ni vigumu kuiepuka Urusi, ni vipi? Taifa na pia utapata katika kurasa wa 7. Huko nako mgogoro wa fedha wafukuta kwa Wasabato. Okay, huo ni mgogoro wa fedha wafukuta kwa Wasabato. Jamhuri kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani natujuza kwamba Biden aamua kudhulumu fedha za Afghanistan. Huko anasema kwamba tumechagua kuishi kinafiki na Manula. Nimekuwaje? Ukizama ndani unapata taarifa kiundani zaidi. Mezani na katika gazeti lako la Machinga wa Machinga kurasa zake za mbele kabisa hapa nalo linatujuza kwamba hii ndio maana kilimo uti wa mgongo. Okay, hapa kama NMB yatoa shilingi bilioni 78.8 kukuza kilimo nchini Tanzania. Kunako kamati ya uongozi bunge yaridhia vikao vya bunge kurushwa live kuanzia hii leo. Naam, hapa nasema kwamba Muhimbili yapewa miezi miwili kuboresha huduma. Dr. Moreli ataka Muhimbili Wajipime na kutathmini uwezo wao wa kutoa huduma bora kwa wateja, bila kusahau asisitiza huduma kwa wateja iendane na sifa ya wataalamu waliokuwa nao. Okay, wa machinga geuza nyuma upande wa michezo na burudani, natujuza kwamba waziri mkuu mgeni rasmi kikao cha maafisa michezo. Okay, kunako rais Kafu atembelea Ivory Coast kukagua miundombinu ya viwanja, bila kusahau serikali yaipongeza Simba Sports Club kutinga robo fainali. Naam, hapa napo nakutana na huyu anaitwa Hamisa. Hamisa asema tutaishia kugombana na nani? Ukizama ndani katika upande wa michezo na burudani utapata taarifa kiundani zaidi. Na ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti niliyopita siku ya leo, siku ya Jumanne, tarehe ni 5 mwezi ni wa 4 mwaka ni 2022. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema kabisa, moja kwa moja hapa kuweza kusomea vile vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakieni siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.